Huyu jamaa anaitwa Mike na kuna mdada fulani amelala naye hapa alikuwa akiburudika naye usiku huo. Basi anamwamsha kwamba Maria, amka, kumeshapambazuka. Kipindi wanaamka anamuuliza bibie, una mpango gani leo? Bibie anamjibu, mimi siendi kazini, hivyo nitakuwepo tu nyumbani. Na vipi wewe mpango wako nini? Ah, mimi nataka kwenda deti, nimepata mpenzi mpya. Mpenzi mpya? Bibi anamuuliza, yani unamaanisha nini kusema mpenzi mpya? Ina maana mimi ulikuwa unanichezea kipindi chote hicho? Ah, kwani nimewahi kukwambia kwamba tutakuwa na mpango wote labda nitakuoa hivi? Bibi anamshangaa, ina maana nilikuwa kiburudisho muda wote huo? Ya, mimi na wewe tulikuwa tunapoteza poteza tu muda, lakini sio kwamba mimi nisema kwamba nitakuoa wewe. Wewe haukuwahi kuwa chaguo langu na of course mimi sikupendi. Nimepata mwanamke ninayempenda ambaye najisikia kumuoa. Ni vyema tu wewe ungeangalia kwingine. Sasa bibi anamuuliza, na vipi mapenzi yetu? Kwa hiyo ina maana ndio yameisha? Ya, mimi nikishapata mpenzi mwingine mimi siwezi kuendelea na wewe. Kwa hiyo kiufupi uhusiano wetu unaisha leo hii. Ah, bibi anasikia uchungu, anajawa na hasira kali vibaya mno. Sasa miezi miwili imepita, jamaa mapenzi yake yamenawiri sana na huyu mpenzi wake mpya anaitwa Britan. Na leo wako nyumbani hapa wanaangalia angalia movie. Jamaa anamuuliza, vipi nikakuletee popcorn kipindi hicho tunaangalia hii movie mpya? Ya, itanoga zaidi. Basi anaamka kwenda jikoni ili kuleta hiyo popcorn. Lakini akiwa huku jikoni kuna simu inaingia. Hii simu anaipiga hajulikani. Anaipokea, anaongea, lakini huyu aliyepiga haongei, yani kama vile anamsikilizia hivi. Alo, mbona uongei? Anaona isiwe kesi, anaikata hiyo simu. Alafu anarudi sebleni kuendelea zake na movie. Ghafla tena ile simu inaita kwa mara ya pili, lakini safari hii haipokei. Mpenzi wake anamuuliza, huyo ni nani? Ni namba isiyojulikana, yani sijui ni matapeli hawa, amenipigia nikiwa jikoni naongea naye lakini haipokei. Huyu mpenzi wake anakuwa kama amuelewi hivi, anaondoka zake anaenda chumbani kulala. Inaita tena bana. Sasa safari hii anaona isiwe kesi, ngoja tu aipokee isije ikaleta mambo mengi, kwa sababu mpenzi naye ameanza kununa. Anaikamata. We ni nani? Mimi ni Maria uliyemtelekeza. Oh Maria, hebu ngoja kidogo nakupigia. Anatoka nje kujifanya anaenda kumwaga uchafu ili apate nafasi ya kuongea na Maria, ajue Maria anataka nini. Sasa anampigia. Unasemaje Maria? Wewe hujui nachokitaka mimi? Wewe ni mpenzi wangu, nachotaka unirudie. Lakini si nishakwambia mimi nimeoa na mwanamke. Hilo siwezi kujali. Wewe ulikuwa ni mpenzi wangu kabla yake. Ndiyo, lakini mimi nilikwambia kwamba sikupendi, nampenda yeye. Hayo utajua wewe, na usipofuata nachokwambia nitavuruga huo uhusiano wako na yeye. Kwa hiyo unachokitaka ni nini? Mimi nachokitaka ni kimoja tu, unirudie, au kama uwezi inabidi unifidie kwa muda wote ulionipotezea, kwa sababu mimi nilikuwa na malengo kwamba utanioa. Kwa hiyo unilipe kiasi cha pesa nachokitaka, la sivyo nitakuja kumwambia mpenzi wako kwamba tuna mahusiano mpaka sasa hivi. Yaani kiufupi unamchiti hapo ulipo. Baada ya maongezi anarudi ndani kinyonge sana, yani ile kinyonge hadi mpenzi wake anamshtukia, vipi umepatwa na nini? Lakini anamjibu tu hamna shida, alafu analala zake. Na leo ni asubuhi, kumepambazuka, kila mtu aende kwenye mishemishe zake, hivyo wanapata fursa kidogo, wanaagana makumbato kwa wingi na makisi hayo. So unajua siku njema kwa wapendanao pia lazima ianze vizuri. Kipindi mpenzi wake anaondoka, kwa bahati mbaya alisahau kuchukua waleti yake iliyokuwa mezani. Na muda huo huo bibie Maria naye amefika kwenye hiyo nyumba, anampigia simu jamaa. Jamaa anaicheki alafu anaipokea. Maria, unataka nini? Ah, nimeona mpenzi wako ameondoka, mimi niko hapa kwenye nyumba yako. Kwa hiyo unasemaje? Shuka huku chini tuonane. Jamaa anateremka huko chini ili aweze kuonana na Maria amalize hii kesi isije ikawa kubwa. Kweli anafika chini wanaonana. Nilikumisi Maria, nishakwambia yale mahusiano yetu yalikuwa ni mistake tu. Mistake. Mistake. Yeah, ni mistake. Kwa hiyo ina maana ulipokuwa unanivua nguo ilikuwa ni mistake. Ulipokuwa unanibusu ilikuwa ni mistake. Ulipokuwa unanibadilishia mikao ilikuwa ni mistake. Ulipokuwa unanisifia na kuniambia mimi ni mzuri ilikuwa ni mistake. Ulipokuwa unanibembeleza ilikuwa ni mistake. Uwezo ukaniambia mimi nikakuelewa. We ni mpenzi wangu na ni lazima turudiane, na usipofanya hivyo utaona moto. Kipindi hicho Maria amemkalia mkao fulani hivi mbaya. Sasa kwa bahati mbaya kipindi wanaongea, Brita naye alikuwa anarudi kwenda kuchukua waleti yake aliyoisahau, akawafuma bwana. Maria huyo akaondoka zake. Jamaa sasa ndiyo aanze kazi ya kubembeleza, kwa sababu hayo mazingira aliyokutwa huwezi ukaongea hivi hivi ukaeleweka. Anaingia ndani anachukua zake wallet, afu anamwambia usinifate na siwezi hata kukuamini, yaani wewe huaminiki, wanaume hamwaminiki, niache zangu niende kazini. Bibi anamwangalia, anatikisa tu kichwa, anaondoka. Baada ya kutoka kazini, yuko ndani hapa anawaza afanye nini, amwache jamaa au achukue uamuzi gani mzito. Kipindi bado anawaza, kuna mtu kama vile anagongagonga mlangoni, yaani mlango ni kama unatekenywa tekenywa fulani hivi, halafu unafunguliwa. Kipindi hicho Mike naye anapiga simu huku, hivyo Maria anaenda kuipokea azungumze naye, amsikie anasemaje. Ile anaichukua tu hivi, kumbe Maria naye amefika, anamgonga na kitu kizito kichwani. Bibi anaanguka anakata moto, alafu anapokea simu. Sasa jamaa anajua kwamba anaongea na Britan, kumbe nyumba yake imevamiwa na Maria. Oh, ni mimi Maria, Britan yuko zake chini hapa amelala. Wewe umemfanya nini mpenzi wangu? Ah, usio na wasiwasi, atakufa muda so mrefu, kwa sababu nikikata tu hii simu nammalizia, alafu tunabaki kwenye mahusiano yetu aliyotuingilia. Baada ya kukata simu akamchukua akampiga zake pingu hapo ili aweze kumtesa vizuri. Bahati nzuri ni kwamba kipindi bado anamnyanyasa, jamaa anafanikiwa kufika kwa wakati, na yeye anawekwa chini ya ulinzi. Ehe, bora umefika, huyu kimada wako ajue ukweli. Mwambie ukweli kuwa tuko kwenye mahusiano. Mwambie ukweli kwamba unanipenda. Mwambie ukweli kwamba yeye unamtumia tu, la sivyo nitamuua. Aya, basi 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 basi, ngoja nimwambie ukweli. Ah, Britan, mimi kweli wewe nilikuwa nakutumia, nampenda sana Maria. Kipindi hicho Britan naye ni kulegeza pingu ili aweze kujitoa. Endelea kumwambia, mimi nampenda Maria, niko tayari kumuoa Maria, niachane na wewe Britan. Sasa kipindi anaongea, jamaa akataka kumsogelea mnyang'anye bunduki, lakini bibia yuko makini. Unadhani mimi ni boya? Tulia hapo. Huwezi ukanirubuni uninyang'anye bunduki, yani wewe leo nakumaliza. Yani huyu kimada wako leo anakufa. Britan naye anafanikiwa kuinyofoa ile pingu taratibu, alafu anamvamia huyu Maria, bunduki inaenda pembeni, anamtandika makofi ya kufa mtu. Alafu Mike anaichukua hii bunduki, wanamweka chini ya ulinzi. Tulia huko chini ya ulinzi, na ukileta ushenzi na kusambaratisha ubongo wako, tulia hapo hapo. Nakwambia bibia amechezea makofi sio mchezo. Sasa mwenye hasira zaidi ni Britan, yani bado hajatosheka, yani anampelekea Maria makofi mazito, hakuna kupoa. Na baada ya hilo tukio wanawaita polisi, wanamkabidhisha Maria kwa polisi. Huu polisi anawapa utaratibu, alafu anawauliza mngependa kufungua kesi? Ya kesi lazima tufungue. Kwa hiyo polisi anaondoka, alafu wawili wanabaki kuongea ili kuyamaliza. Ile huyu polisi ametoka tu nje, anakuta mwenzake waliokuwa naye amepelekewa kichapo kizito, amezimia. Alafu Maria amefungua pingu, amepotea. Na pembeni hapa kuna kipimo fulani hivi kimeachwa. Hichi ni kipimo cha ujauzito cha Maria. Ina maana huyu Maria ana ujauzito. Hii ni kumaanisha kuwa huu msala haujaisha. Huyu Maria hili jambo hajaliacha hivi hivi. Kwa hiyo jamaa jiandae, muda sio mrefu tukio lingine linakuja. Ukweli ni kuwa kama ujisikii kuwa na mtu kwenye mahusiano, basi usije ukamchezea. Lakini pia ukiachwa, kubali kuachika.